Karibu katika kaunti ya Busia, mji unaotegemea ukulima kama uti wa mgongo. Lakini kutokana na hali mbaya ya anga, hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Ni taswira inayojitokeza pindi tu unapokutana na watoto hao wa kike kutoka kaunti hii. Wanafunzi hao wanapaswa kuwa darasani wakati huu, lakini wao hutenga muda wa kupewa ushauri nasaha, kwani hali si hali katika kaunti hii ya Busia. Na hali hii huenda ikawa mbaya zaidi iwapo wazazi wataendelea kutelekeza wasichana wao, kwani sasa wana dhiki inayokumbana nao wakati wa hedhi, kwani baadhi wamelazimika kuuza utu wao kupata suluhisho, japo wanajua ni tatizo, lakini chambilecho Waswahili lisilobudi hutendwa.
Sasa kama nyumbani, just be sure of food, lakini kama ni mavazi unajitegemea, na pads na hizo mafuta ya kuapply unajitegemea. Wanatuambia nyinyi ni wasichana, mtembee huko nje wanaume waone, mpate hizo vitu zenye mnataka.
Mzazi atakwambia tujitafutie, hajui penye utatafuta. Na we kama mwanafunzi wewe unajua hauwork, we ni shule tu na nyumbani. Sasa ndo utaamua nitatafuta njia zote nijitafutie, sababu mwenye angekuprovidea amekataa. Anakuambia kama ni vigumu tafuta blanketi. Wakishapata mimba, mzazi anakuambia hiyo mimba mimi sitaki kukaa na hii mimba yako hapa, jitafutie. Na ukifanya kichwa ngumu ukae hapo uzae, next itakuwa kutafutia mwanaume.
Wanafunzi hawa wa kike wanajipata katika njia panda, kuhofia aibu darasani au kwenda na wakati kutumia njia ya mkato ya kujipatia visodo.
Huyu mtu amenitoa mbali, visoda ananigharamia, sometimes escort, hata wakati mwingine anakupea pesa ya kuendako sokoni kununuako vitu tu, kujifurahisha tu. Hasa pia utaamua pia we kumfurahisha.
Kwa mzazi kumwambia mwanawe atafute namna ya kujipatia visodo ni jambo la kutamausha kwa wakati kama huu, hasa magonjwa yakiwa yameenea kila kona. Ila la kustaajabisha ni kwamba upande wao ni jambo la kawaida.
Hii visodo pia ni pesa. Sasa hapo mzazi atakuambia, wewe chagua kati ya visodo na karo. Sasa utasema, sasa karo ni maelfu na hii visodo ni 100 bob tu. Wacha mi nitafute visodo na hao watafute karo. Sasa utatafuta tafuta hapa. Sasa hata pia si tufanye kazi, lakini unapata mzazi amekuambia we tafuta visodo. Sasa hata hapo tunajiuliza, sasa sifanyi kazi, anataka nitoe wapi pesa? Sitabidi utafute hapa kwa barabara, na si bodaboda peke yao, hata shamba boys, hata campus guys, hata sometimes wababa wa manyumba tu.
Na wakati wa kulipa deni, wanafunzi hao wanakiri wengi hawapendi utumizi wa mipira na inabidi ufuate maagizo hayo, la usivyo mwezi unaokuja wa wakati wa hedhi utaambulia patupu. Taswira ambayo inawaumiza wadau wa elimu vichwa.
Wazazi wengi hawadhamini watoto wasichana kuwa na umuhimu sana. Sasa naona ya kwamba kama anamlipia karo, hata ni kama yani amemwonea huruma sana, na inakuwa sasa ni juu ya yule mtoto kutafuta visodo na mahitaji yake mengine, mafuta na kadhalika, hata kalamu unapata wazazi hawanunui. Na hii imefanya wasichana wetu wengi kuenda kutafuta visodo kwa njia nyingine.
Na kuna wale hujikokota na kutumia vitambaa vidogo vidogo wakati wa hedhi, ila kwao hii huwa sio suluhisho. Na hata wakati mwingine wakikosa kuwapa visodo wanalazimika kutoingia darasani.
Na ukiwa huko nyumbani unavaa nguo yenye una feel like maybe utavaa skirt ya black na hiyo skirt huwa ionyeshi head. Sasa huyu mtu atasema, haina haja niende shule juu hata hii viraka utapatapata kila time ukiwa nyumbani.
Kwa wakati fulani utapata baadhi ya wasichana hawako shuleni na sababu itakuwa pengine walikuwa wagonjwa, lakini ukifuatilia sana wengine watakuwa very open, wanatukuelezea mwalimu, sikuweza kuja kwa sababu sikukuwa na sodo ya kutumia.
Huku wakikiri kwamba umaskini ndio chanzo kikuu cha kuendeleza tabia hiyo ya nipe nikupe wakiwa umri mdogo, na kupanda kwa gharama kwa visodo hivyo na hata umbali wa kupatikana kwa visodo hivi pia huwatia mashakani.
Sodo tunapata kwa shida Juu hizi visodo utapata kuna wale wanaenda hedhi nzito na kuna wale wanaenda nyepesi. Hawa nzito huwa zina cost 100 bob na hizi nyepesi ni 80 bob. Na hawa nzito zinapatikana Butula. Saa itabidi utatembea kwa hii barabara. Maybe mzazi amekupea tu ya visodo peke yake, hajakupea ya transport. Saa utatembea, utakutana maybe na bodaboda, aamue unaenda Butula, we kaa tuende. Labda utaenda, utanunua visodo, tena kurudi atakurudisha. Siku tena mwezi unaofuata, tena atakubeba akupeleke, tena atakurudisha. Hasa pia yeye kwa hiyo harakati anakusaidia, pia atasema anatakako msaada wako. Na hapo hatataka pesa yoyote, maybe atataka mwili wako. Sasa pia unasema huu bodaboda alinisaidia sana, pia mi wacha tu nimpe.
Kilomita chache kutoka eneo hili, kutana na msichana huyu Joyce Spencer alijipata katika mtego huo huo wa nipe nikupe akiwa shuleni, na hapo akalazimika kuacha shule na sasa amesalia kulea tu kama wengine wanavyofanya eneo hili.
Hauna mafuta ya kujipaka. Sasa unaona wenzako wako shule amejipaka mafuta na hauna. Sitabidi hata kabweka kudanganya akupea 50 bob. Si utakubali tu.
Huku tabia hii ikiendelea kushika kasi, shirika la RIP humu nchini linasisitiza kwamba wakati umefika kumkunja samaki angali mbichi kupitia misumeno ya sheria.
Ni dhuluma, ni dhuluma kwa sababu sheria ya Kenya, na tukianza na katiba, inampatia mtoto wa kike haki yake ya kiafya, na katika haki ya afya wale ambao wamechanganua haswa wanasheria na wale wanaharakati wakichanganua kwamba hii haki ya afya inahusu nini, mojawapo ni kwamba yule mtoto wa kike anafaa apewe vile visodo ama kwa lugha ya kimombo sanitary towels, ili iweze kumsaidia, maana lile ni tendo la kibiolojia, ni tendo la kimaumbile. Kama yeye mtoto wa kike hana budi, lazima apitie pale, na sio kupenda kwake, ni maumbile.
Huku wasichana hao wakiendelea kuumia na kuhatarisha maisha yao wakitafuta suluhisho ya hedhi na hadhi yao ya kila mwezi, macho yote yameelekezewa serikali itekeleze sheria mpya ya kupeleka visodo katika shule za umma humu nchini. Kilio chao ni kimoja tu.
Sasa menstruation si voluntary service, watu provide pads vile huwa na provide condoms, sasa pia wao provide pads.
Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.